Usipojifunza utabaki kuamini vitu ambavyo sio sahihi, na usipojifunza utabaki kuwa mpiga makofi. Utapigia makofi watu ambao eventually watakuvictimize. Lakini pia jambo la pili, wakati nahitimisha, ni muhimu sana kujua mazingira yetu yakoje, na faida pekee ambayo watu wasiohitaji tuwe na jamii nzuri wanaitumia ni kwa sababu hatufahamu. Haki ya kufahamu ni haki ya binadamu, lakini ni moja kati ya haki hatari sana, kwa sababu ukijua kwamba mambo yako hivi na ni mabaya, kichwa chako kitasimama, utakataa. Kwa hiyo tujibidishe kufahamu, tutafute taarifa. Waandishi wa habari wanazuiwa kwenda magerezani, amesema kaka Masawe. Kwa nini? Ili msifahamu. Ili msifahamu. Wahitimu wa jela, kwa maana ya mahabusu wanaotoka jela na wafungwa wanaotoka jela, hawaruhusiwi kuzungumza popote pale maisha yao ya jela. Kwa nini? Ili msifahamu. Wanaozungumza wanakaidi tu, kwa sababu kama sheria ni mbaya, mwanazuoni mmoja wa kisheria amesema, na mimi nakubaliana naye, kwamba kama sheria ni ya hovyo hautakiwi kuiheshimu. Na mimi ni moja kati ya watu walioasi dhidi ya hiyo sheria ya hovyo ya magereza, kwamba ukitoka jela usimsimulie hata jirani yako kwamba ulikuwa unalala vipi. Kwa hiyo tunahitaji kukataa kwa sauti kubwa sheria zote ambazo ni kandamizi. Tujibidishe kufahamu, tuongee tukiwa na taarifa, kwa sababu kuna vitu ukivizungumza ukiwa na taarifa hakuna atakaye kushughulikia, kwa sababu umezungumza vitu ambavyo vipo.